Pole pole na safari. Naam. Pole sana.
Asante, asante.
Ndio.
Salam. Salam. Ali. Salam Ali.
Karibu sana.
Asante, asante.
Ili ulinzi.
Karibu.
Asante.
Sasa nenda moja kwa moja juu unapata paki. Mahali muonyeshe pa kupaki.
Naam.
Ah, karibu nini.
Katibu, karibu sana bwana.
Asante, asante. Unajua kuna fulani.
Katibu. Ukiona unioni kule
Wakina baba
La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi akbar, walillahi Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Hayo ni sehemu hii ambayo leo tumeazimia rasmi kufanya ufunguzi wa uwekaji wa jiwe la msingi. Hivyo wote tunawakaribisha katika kipande hiki tu cha ukanda wa Maroro, lakini maendeleo ya uletaji wa mageuzi yako katika misikiti yetu yote ya BAKWATA chini ya kata Mji Mpya. Misikiti yote iko kwenye ujenzi, lakini hapa ni kipande miongoni mwa vipande. Hivyo karibuni sana na mjisikie huru na amani katika kuendelea kuleta amani, kuleta utulivu na kukabiliana na hali ambayo iko mbele yetu. Karibuni sana, tujisikie huru na amani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya makaribisho tuna
Tazisoma kwa njia ya tartili. Inshallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijara tunjikum min adhabin alim. Tu'minuna billahi wa rasulihi وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. صدق الله العظيم.
Baada ya kusoma kwa Qur'an tukufu, tunakuja hatua inayofuata ni utambulisho kwa ngazi ya msikiti. Katibu wa msikiti, msikiti wa Maroro, katibu wa msikiti, naomba utambulishe viongozi wako. Katibu wa msikiti ama katibu wa kata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jukumu nilopewa hapa ni kwa ajili ya kuwatambulisha wenyeji ambao ni viongozi wa msikiti huu. Hapa tuna kamati ya msikiti. Nadhani kwa kuokoa muda tumsimamishe mjumbe mmoja tu atoe salamu kwa niaba ya wajumbe wengine. Mzee Ashraf Ali, karibu utoe salamu. Naomba kamati ya msikiti wasimame hawa waliopo. Huo ndio uongozi wa kamati ya msikiti ambao unasimamia maendeleo ya msikiti huu. Naomba mzee utoe salamu kwa niaba ya. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante.
Uongozi wako wa kata.
Naomba nichukue tena jukumu hili kama katibu wa kata ya Mji Mpya kuwatambulisha viongozi wenzangu ambao tunashirikiana nao katika jukumu hili la maendeleo ya Waislamu na Uislamu. Kwanza nina shekhe ambaye ndiye kiongozi wetu wa kiimani katika kata ya Mji Mpya. Karibu shekhe, wasalimie. Ninaomba halmashauri ya kata ambao wako hapa wasimame tuweze kuwatambua wageni. Halmashauri. Sadakta. Hao ni baadhi ya halmashauri ya kata. Na mimi hapa ambaye ninawatambulisha wenzangu, mimi kwa majina ni Dhahiri Mwanga, ni katibu wa kata ya Mji Mpya. Karibuni sana, tushirikiane pamoja katika tukio hili la kuweka jiwe la msingi katika msikiti wetu. Karibuni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama ilivyo kawaida, wilaya Mwanga tunafanya shughuli zetu kwa ushirikiano. Tuna kata jirani, kata ya Mwanga mjini. Katibu wa kata ya Mwanga mjini, tunaomba usimame usalimie awadhi. Mheshimiwa Shehe wa kata ya Mwanga mjini, Sheshenko, nilimuona hapa, ana shughuli maalum. Mheshimiwa Shehe wa kata ya Kileo, Saidi Singano, naomba usalimie. Baada ya kutambulisha uongozi wa kata, tunaingia kwenye ngazi ya wilaya. Tuna wajumbe wa baraza la mashehe la wilaya, Sheikh Mustafa.
Ni wengine kama tunavyofahamu, mwezi wa 12 tunakuwa na dua nyingi. Hawa wamewakilisha wenzetu. Mimi hapa ni katibu wa BAKWATA wilaya Mwanga, naitwa Idi Ramadhani Mchome. Tuko na mheshimiwa mwenyekiti. Baada ya utambulisho wa ngazi ya kata, tuna wageni ambao wamekuja kutuunga mkono. Tuna wajumbe wa halmashauri ya wilaya, yule pale Gogo wazi. Baada ya kutambulisha, kuna ngazi ya wilaya, kuna wenzetu wamekuja kutuunga mkono katika shughuli hii tukufu. Kama wapo, tunaomba wasimame angalau watoe salamu. Tuna msikiti wetu wa Markaz, hawapo? Ilikuwa tuwe na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya, ana dharura. Kama tunavyofahamu shughuli zake, ana kofia mbili, upande wa chama tawala na upande wa dini. Kwa hiyo alitoa taarifa mapema. Kwa hiyo tunavyofanya yupo. Mwisho naomba nimtambulishe Mheshimiwa Shehe wa wilaya ya Mwanga, alafu na yeye akaribishe uongozi wa mkoa kwa ajili ya utambulisho. Mheshimiwa Shehe, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina habibina Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wassalamun alayhi. Ndugu zangu ambao tumehudhuria mahala hapa, lengo kuweza kufanya upya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Karibuni sana wilaya yetu hii ya Mwanga. Wote ambao tumefika tuitakidi kuwa malipo ya hatua zetu na muda wetu ambao tumeutoa, tajiduhu inda Allah, utaukuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni malipo. Basi mimi sitachukua muda mrefu, ni mkaribishe katibu wangu wa mkoa aweze kuchukua nafasi hii kuweza kutambulisha ngazi ya mkoa inshallah. Shukran jazila.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama shekhe wetu wa wilaya alivyosema, basi na mimi ni basi na mimi kwa haraka haraka tumeambatana na asante na mwenyekiti wetu wa halmashauri ya mkoa Sheikh Saadi Abdalla,
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
halmashauri mkoa wa Kilimanjaro, lakini mimi mwenyewe pia ni katibu wa mkoa wa Kilimanjaro, na kwa niaba ya jirani zangu, kwa niaba ya katibu wa mkoa wa Arusha, basi nipende pia kutambulisha katibu wetu wa mkoa wa Arusha. Lakini tumeambatana na kadhi wa mkoa wa Kilimanjaro ambaye amemwakilisha pia shekhe wetu wa mkoa Sheikh Mlewa Shabani. Tunaye baba yetu ambaye ni mshauri wa Mufti, lakini pia ni shekhe wa mkoa wa Arusha. Shekhe wetu tutatusalimia hata baadaye inshallah. Lakini nimalizie kabisa, pia tunaye katibu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania ambaye uko baadaye pia tutapata taarifa zake. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika hafla hii tuko na shehe wa kata ya Arusha.
Ni vizuri basi akajitambulisha kama yuko ndani hapa. Atakuwa nje. Yuko Sheikh wa kata Arusha. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa Sheikh Semvua. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Simba, Mheshimiwa Sheikh Simba. Naomba ujitambulishe.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kujitambulisha, kinachofuata ni nasaha ambayo itaongozwa na mwenyeji wetu ambaye ni Mheshimiwa Sheikh wa wilaya Mwanga. Sheikh, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah badi'il hadi ila bayani muhayyi an rashad. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamun alayhi. Ayuha al-izzatu fillah, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi azza wa jalla. Ndugu zangu ambao tumekusanyika mahala hapa, na kuhusieni na kuhusia nafsi yangu kunako kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama nimepewa nafasi hii ya kuweza kuzungumza, lakini kwa upande wangu si muhala pake. Wapo walimu wangu ambao ndio watakiwa wapate kuzungumza, sema idha jaa Musa wa alqal aswa fakad batala sihrun wa sahiru. Sisi leo hatuna nafasi ya kupata kuzungumza, tuwape mashekhe zetu. Ni maiki hii nipeleke kwa shekhe wa mkoa, walimu wetu wapate kutunasihi dakika hizi mbili tatu inshallah. Shukran jazila inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehma zishuke juu ya bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kwa niaba ya Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeiri, natoa shukurani za dhati kwa Waislamu wa mtaa huu wa Maroro ambao mko kama vile anavyotaraji kuwaona Waislamu Mheshimiwa Mufti wetu wa Tanzania. Mheshimiwa hamu yake ni kuwaona Waislamu wamo katika nidhamu na kujijenga, kutafuta umoja wao kwa kukitumia chombo chao cha Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA na katiba yake. Katiba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ndiyo katiba peke yake katika nchi yetu iliyo na kanuni na katiba inayosimamia mikusanyiko kama hii, mikusanyiko ya kujenga misikiti, mikusanyiko ya kusimamia mabadiliko, mikusanyiko ya kuomba dua.
Kwenye katiba zote za taasisi zilizopo Tanzania hakuna taasisi ambayo imeweka kulinda akida ya Ahlus Sunnah wal Jamaa. Kwa nyinyi wenzetu wa Maroro, namna ambavyo nimeona mko ndani ya katiba, jambo ambalo linamfurahisha sana kiongozi wetu Mufti wa Tanzania kuona jambo hili ndiyo silaha yetu Waislamu. Jana nilipokuwa maulidi ya mkoa wa Arusha wa Kilimanjaro, nilisoma kitu ambacho kama ni ubashiri basi tunatoa ubashiri kwamba mkoa wa Kilimanjaro utaivusha mikoa yote ya Tanzania. Kwenye hotuba ile ya maelekezo au maelezo ya katibu wa mkoa wa Kilimanjaro, aliweza kutaja idadi ya viongozi waliomo kwenye katiba ya BAKWATA, walioainishwa ni katiba ya BAKWATA. Ndani ya misikiti yote wanao viongozi wasiopungua 22,000. Mimi nikasema watu 22,000 wakiwa ni viongozi, basi wanaoongozwa watakuwa ni wengi zaidi, ambapo lau ingelikuwa wameishilia tu na hao viongozi 22,000 kwa mkoa mzima, ni timu iliyo na uwezo wa kuonyesha athari ya kuwepo Waislamu katika maeneo haya. Sasa ni katiba ya BAKWATA tu peke yake ndiyo iliyo na uwezo huo. Katiba zote pamoja na makeke na nguvu zinavyosemwa, lakini kama itakuwa iko Morogoro basi ni Morogoro tu, na penginepo kwenye msikiti mmoja au misikiti miwili. Takriban ni taasisi zote za Kiislamu ziko hivyo. Mufti, jinsi tulivyoishuhudia Kilimanjaro, mimi binafsi na katibu wetu mkuu. Ndugu zangu Waislamu, kwa picha ya haraka haraka nimeona hapa pana msikiti na kule nako kuna jengo msikiti tena mkubwa. Lilipofanyika jambo kama hili wakati wa Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu, na alilolifanya Sayyidina Uthman ni kufanyia mabadiliko msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Baadhi ya masahaba walipiga kelele kwamba mbona unaujenga upya msikiti wa Mtume? Sayyidina Uthman akawaambia, nimesikia maneno mnayosema, lakini na mimi nimemsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man bana lillahi masjidan yabtaghi bihi wajha Allah bana Allahu lahu baitan fil janna. Yoyote atakayejenga msikiti na ikawa lengo lake ni kuimarisha dini ya Mwenyezi Mungu, mtu huyo atakwenda kujengewa nyumba peponi. Kwa ushirikiano wenu watu wa Maroro na mkoa mzima juu ya kuimarisha dini hii ya Mwenyezi Mungu kwa kupitia chombo chake masjid, atakayechanga tofali moja, atakayechanga mfuko mmoja, thamani yake ni kwenda kujengewa pepo ni Mwenyezi Mungu huko peponi. Man bana lillahi masjidan Yabtaghi bihi wajha Allah bana Allahu lahu baitan fil janna. Haya ni maneno ameyarawi Sayyiduna Uthman kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo, kwa upande wangu mimi sina nasaha zaidi ya hizi zilizopokewa ni Sayyiduna Uthman kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Almasajidu buyutullah, misikiti ni nyumba za Mwenyezi Mungu fil ardh. Kazi yake ni kama vile nyota zilizoko mbinguni. Sisi tukitaka kuona ufalme wa Mungu na ukubwa wake usiku ni kwa kuziona nyota. Na wenzetu malaika nao, kitu ambacho kinaonyesha kwamba dini ya Mungu imekubaliwa ni hii misikiti inatoa mwanga sawa sawa na nyota kwa watu wa ardhi wa mbinguni. Watu wa Maroro pamoja na mkoa kwa ujumla, mmetengeneza kituo cha kutembelewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndani ya kituo hicho mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, atakayenitembelea katika msikiti, la ardha lahu qiran illa aljanna, akinitembelea mimi nitaandaa kitu cha kumpa. Kama vile ukitembelewa nyumbani kwako unatoa maji, unatoa nini, unatoa chakula. Kama hivi sisi wageni kutoka Arusha mmetuandalia ndizi, kila tulivyokula kwa tulivyojikaza. Katibu wangu amesema, lakini hizi ndizi na hizi nyama zimekwenda sawa sawa kabisa. Amefurahi kweli kweli. Ni qira lidhuyuf. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakayenitembelea nyumbani kwangu, mimi nitamwandalia dhifa, na dhifa nitakayomwandalia sitoridhia mpaka nimuingize peponi. Kwa hivyo hatuna sisi zaidi ya pongezi hizo. Mimi nikiwaambia nawapongeza, lakini sina cha kuwapa. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anawapongeza, na kwa taarifa ni kwamba walioshughulika na msikiti huo wote wataingia peponi. Mwenyezi Mungu atujalie sote. Allahumma adkhilna aljanna, Allahumma atimma alaina an-ni'ma, wa tamamu an-ni'mati fi ad-dunya taharatu al-qalb, wa tamamu an-ni'mati fi al-akhirah dukhulu al-janna. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tamamu an-ni'mati fi al-akhirah dukhulu al-janna. Tunakuomba ewe Mola wetu wa haki, tutimizie neema. Neema katika ulimwengu ni utaharifu wa moyo, moyo kuwa safi, kuwa na unyenyekevu, kuwa na adab, kuwa na huruma, kuwa na ukarimu. Hiyo ni tamamu ni'mati fi dunya. Wa tamamu ni'mati fi al-akhirah, na utimifu wa neema huko akhira tunakokwenda ni dukhulul janna. Na hili ni kama alivyosema mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tamamu ni'mati fil akhirati dukhulul janna, kutimia kwa neema kule akhira ni mtu kuingia peponi. Allahumma bihaqqi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam adkhilna aljanna. Ewe Mola wetu wa haki, kwa heshima ya mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuingize peponi sote. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran. Nashukuru kwa kuweza kupata maneno hayo ya hekima. Jana tulikuwepo katika viwanja vya Bomang'ombe kule kama alivyosema shekhe wetu. Tulipata hekima zake, lakini pia leo Tumezidi ameendelea kutuzidishia maneno ya hekima inshallah. Tuna kadhi wetu japo nimekosea protocol, angetakuwa mkaribishe mgeni rasmi, lakini naomba sinipatilize kwa hili.
Lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Kwanza nianze kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia neema tukufu, neema ya Uislamu kupitia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kwa neema hii inatuelekeza na kutufundisha mambo mazuri, mambo ya kheri, likiwa ile jambo kubwa la kuimarisha kujenga nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nitambue uwepo wa mgeni rasmi ambaye ni kiongozi wetu wa kitaifa, Katibu Mkuu Alhaji Nuhu Mruma, lakini na mshauri wetu wa Mufti ambaye ni shekhi wetu wa mkoa wa Arusha, Sheikh Shaban, lakini pia nisimsahau mzee wetu Sheikh Simba na viongozi wangu wa mkoa wa Kilimanjaro, mwenyekiti wa halmashauri, katibu wa mkoa na viongozi mbalimbali na shekhi wetu wa wilaya ambao kwa pamoja tumejumuika hapa kwa ajili ya kuhudhuria jambo tukufu la kuwekwa jiwe la msingi kwa ajili ya kujengwa nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipozungumza Sheikh Shabani inatosha, lakini kwa kuwa nimetumwa na shekhe wa mkoa, na mimi nimuombe niseme jambo dogo ambalo linatokana na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na jambo hili tukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zaka wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Sadaqa Allahu al-azim. Nikiungana na shekhe wangu baba yetu Sheikh wa mkoa wa Arusha katika swala zima la ujenzi wa nyumba ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, hakika hapana vingine, wale ambao wanaamirisha majumba ya Mwenyezi Mungu ni wale ambao wenye imani, ni watu wa imani waliomwamini Mola wao, waliomwamini mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lakini pia wakasadikisha, wakajua kuna siku ya mwisho, kuna siku ya malipo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataenda kutulipa kwa kazi ambayo tunaofanya. Miongoni mwa kazi hiyo ni kujenga majumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuabudiwa msikiti, lakini pia ndani ya kuimarisha nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna kuimarisha kwa namna mbili. Namna ya kwanza kabisa ni kama hivi tunaenda kushuhudia kuwekwa jiwe la msingi, msikiti ujengwe wa ghorofa. Hiyo ni lengo la mwanzo kabisa katika kuimarisha msikiti. Lakini lengo kubwa la ujenzi wa msikiti ni kuabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani tusije tukatosheka, alhamdulillah tuna msikiti mkubwa wa ghorofa alafu watu hawaswali. Tunasema tuna msikiti, ndani ya msikiti watu hawafundishwi dini, kumjua Mwenyezi Mungu na namna ya kumwabudu. Sababu inawezekana pia tukajenga misikiti alhamdulillah, lakini ambao wanaingia ndani ya misikiti, je, wanatekeleza ibada zao kama ambavyo Mwenyezi Mungu anavyotuelekeza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu Mtume anatuambia sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona nikiswali. Sasa ni kazi ya viongozi ambao ni maimamu katika misikiti yetu na mashehe wetu wa kata ambao wako karibu kabisa na waumini, wahakikishe waumini ambao leo tunawekewa jiwe la msingi, msikiti insha Allah utasimama. Sasa je, wakati umesimama umejengeka, je, wale ambao wanaoingia ndani ya msikiti, je, watatekeleza kama ambavyo tulivyoelekezwa? Na ndio maana Mwenyezi Mungu asema waqama salata, na wakasimamisha swala baada ya kujengwa msikiti, wa ata zaka, na wakatoa zaka. Yametajwa haya mambo mawili kwa sababu ya umuhimu wake mkubwa. Lakini watu hawa hawamuogopi yoyote zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakiyafanya mambo yao wanayafanya kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akasema hakika hao ni watu waongofu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapa bishara kwamba hawa ni watu wazuri, Ni watu ambao wameongoka kwa sababu wamemtambua Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Na kama ambavyo wamesema mzee wetu, msikiti ni nyumba ya Mungu. Fi buyutin adhina Allahu an tudhkara wa yudhkara fiha ismuhu an turfa, katika majumba ya Mwenyezi Mungu ambayo ni misikiti, Mwenyezi Mungu ameamrishwa Mungu atukuzwe. Ndani ya misikiti ni sehemu ya kutukuzwa Mungu, kuabudiwa Mungu, watu kusoma Qur'ani, watu kusoma ilmu, watu kukaa itikafu. Kwenye misikiti kuna adabu za masajid. Mara nyingi tumeshuhudia, shekhe zangu, unaweza ukaenda kwenye misikiti, mtu yuko na simu yake anachati, alafu mambo ya mpira, yani anaangalia mambo ya kidunia. Sehemu ya msikiti sio sehemu ya malumbano, sio sehemu ya magomvi, ni sehemu ya kuimarisha umoja wa Kiislamu, ni sehemu ya kuimarisha upendo wa Uislamu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Qudsi, inni lahimu bi ahli al-ardhi adhaba, hakika mimi huwa nikakusudia kuwapelekea watu wa ardhini adhabu. Fa idha nadhartu ila ummari buyuti, ninapoona watu ambao wanaimarisha majumba yangu kwa kuniabudu, kwa kujenga, na wale ambao walmutahabina fiya, na watu ambao wanaopendana kwa sababu yangu mimi, walmustaghfirina bil ashari, na wale ambao wanaomtaka msamaha Mwenyezi Mungu usiku, saraftu adhabi anhum, Mwenyezi Mungu anasema ninaondoshea adhabu. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo Mwenyezi Mungu atatulinda na kutunusuru na mabalaa ni sisi kuhakikisha kila mmoja wetu ahakikishe anasimamisha jengo lilo kwa mchango wake. Tusimtarajie fulani, maana mara nyingine Waislamu tukiambiwa michango tunaanza kuwafikiria wale watu wenye fedha nyingi. Kwani Bakhresa anasemaje? Kwani fulani anasemaje? Wewe unasemaje? Ndio Sheikh anasema mambana lillahi masjidan, yule ambaye atakayejenga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu msikiti, hata tofali moja, hata mfuko wa simenti, hata nguvu yako ukajitolea pale ambapo inapohitajika nguvu, wewe pia ni sehemu ya ushiriki. Kwa hiyo tuhakikishe tunaimarisha nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuijenga, kwa kujitolea mali zetu, kwa kujitolea sadaka zetu, na hata wale wengine wakija watuone sisi tumefanya.
Kinachofuata sasa ni taarifa ya ujenzi ambayo itasomwa na katibu wa ujenzi mbele ya Mheshimiwa Katibu wa BAKWATA Taifa. Katibu wa ujenzi.
Naitwa Yahya Amiri Kambaga, nawasilisha taarifa fupi ya ujenzi wa msikiti. Taarifa fupi ya ujenzi wa msikiti wa Maroro Mikuyuni kwa mgeni rasmi Katibu Mkuu wa BAKWATA Taifa, leo tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2024. Ndugu mgeni rasmi, ifuatayo ni taarifa ya ujenzi wa msikiti wa Maroro Mikuyuni Mwanga. Ujenzi huu ulianza tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2024. Ujenzi huu wa msikiti wa Maroro Mikuyuni ni wa jengo la ghorofa moja. Hata hivyo, msingi wake una uwezo wa kubeba ghorofa nne. Ndugu mgeni rasmi, hapa naomba nishereheshe kidogo kwa ruhusa yako. Maana yake ni kwamba jengo hili tunajenga kwa sasa la ghorofa moja, lakini watakapotaka kuboresha huko baadaye lina uwezo wa kubeba ghorofa nyingine tatu zaidi. Jengo hili, ndugu mgeni rasmi, litakapokamilika litakuwa na matumizi yafuatayo: sehemu ya ibada ya wanaume na wanawake, maktaba na ofisi, store, sehemu ya kuoshea maiti, sehemu ya kuhifadhi maiti, mabirika ya kutawadhia na makabati ya kuhifadhia viatu. Kwa sasa tupo kwenye hatua ya msingi ambapo mpaka sasa kiasi cha shilingi milioni 29.5 kimetumika. Makisio ya jengo hili mpaka litakapokamilika tunatarajia kutumia kiasi cha milioni 400, na gharama hizi, ndugu mgeni rasmi, zinatarajiwa kubadilika kulingana na mfumuko wa bei. Chanzo cha mapato. Ndugu mgeni rasmi, Chanzo cha mapato ya ujenzi wa msikiti huu ni michango na sadaka za waumini wetu wa Maroro na Mikuyuni. Ndugu mgeni rasmi, hapa naomba tena kwa ruhusa yako nishereheshe kidogo. Wakati mchoro huu unaandaliwa na tulipoamua kwamba tunajenga msikiti huu, tulijipanga kama sisi, kama ilivyosisitizwa pia hapa na Mheshimiwa Shehe kwamba sisi ndio tutakaolazimika kufanya kazi hii. Hata hivyo, ndugu mgeni rasmi, hatumfungi mtu kutoka nje anayetaka kupata thawabu zake kutusaidia. Na nyinyi pamoja na mgeni rasmi na mashehe waliokuja hapa, kwa sababu mna macho yanayoona mbele zaidi kuliko hapa tulipo sisi, mkimpata mtu huko anayetaka kupata thawabu, mwambieni thawabu zinapatikana mtaa wa Maroro Mikuyuni, kuna msikiti unajengwa kule. Kwa hiyo atusukumie huku. Ndugu mgeni rasmi, jengo letu hili tunatarajia kulikamilisha ndani ya miaka 3 kadri Mwenyezi Mungu atakavyotujalia na jinsi tutakavyojituma katika kujitolea. Ndugu mgeni rasmi, kama tulivyoeleza hapo juu, ujenzi huu tunatarajia ukamilike ndani ya miaka 3. Ni wazi kuwa jitihada zaidi zinahitajika kutumika ili kufikia lengo letu hili. Moja ya jitihada hizo ni pamoja na harambee tunayotarajia kuifanya leo, ambao tunategemea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tusaidia katika kufikisha lengo letu. Ndugu mgeni rasmi, baada ya kusema hayo machache, tunatarajia kwamba baada ya kutoka hapa basi utatusaidia kuendesha harambee yetu hiyo. Wabillahi taufiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mgeni rasmi, naomba sasa nikukabidhi risala hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatua inayofuata ni Mheshimiwa Katibu wa BAKWATA mkoa kumkaribisha Mheshimiwa Katibu Mkuu kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi kwenye msikiti wetu. Mheshimiwa Katibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na nimedokezwa na mwenzetu mmoja hapa anasema pia kuna taarifa zingine ambazo kule pia zitakuwa za kuwasilishwa, kwa sababu pia kule kuna watu wengi zaidi. Kwa mimi nafikiri vitu vingine pia vikafanyike kule kwa sasa, tukimaliza hili la kuzindua sasa hivi lile jiwe la msingi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa niaba ya Waislamu wote wa Mwanga na mkoa wa Kilimanjaro, karibu sana utuzindulie jengo letu inshallah.
Kwa jina naitwa Saleh Abdalla Litimba, ndo fundi mkuu wa hii site. Ndio. Hii hapa hii ndio base sasa ya huo msikiti.
Kwa mtu aliyoko Sumbawanga akisikiliza taarifa yako ajue huu msikiti.
Huu msikiti uko kwenye mtaa wa Maroro. Kata ni ipi? Kata ya Mwanga, wilaya ya Mwanga, mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo hii ndio hii base ya huo msikiti, na huo msikiti unategemea kuingiza watu kwa wakati mmoja kama 150. Capacity yake ni 150.
Na ratio na rate ambayo itatumika wastani yake ni milioni 700. Mpaka huo msikiti unaisha kabisa kabisa, unakuwa uko vizuri, finishing zote. Ghorofa moja.
4.
Kwa milioni 700. Na ile 400 iliyotajwa pale.
4 ndio 700. Ila moja ndio milioni 4.
Bezi na floor ya kwanza ndio 400.
Na floor ya kwanza ndo 400.
Ndio 400.
Ila kumalizika kabisa finishing nini kila kitu, rangi, umeme, maji nini, milioni 700.
Mashaallah.
Yeah.
Sasa msikie hivi hivi.
Kisha tuonyeshe. Fanana hivi.
Kwa nje.
Yaani hapo ndio umemalizika kabisa kwa nje. Kwa nje.
Kwa floor ya kwanza.
Floor hii ground floor ni hii. Huu mstari huu hapa unaonyesha huko sasa ndio upande wa juu.
Nasema kwa sababu zinaweza zikaenda nne, ile ya kwanza ndio hii tayari
Si floor kwanza.
Ya kwanza ndo tayari.
imeshakamilika hapo.
Baadaye takapofika kwenye ya tatu na kuendelea, ya pili na kuendelea, itakuwa imeshapata michoro mingine.
Sawa sawa.
Yeah.
Upande upi?
Huu ni upande mmoja wapo.
Huu ni upande mmoja hapo kati ya kulia na kushoto.
Sawa. Na ndio upande wa nyuma.
Huu ni upande gani?
Huu ni upande wa nyuma, kibla iko.
Sawa.
Hiyo
Na vile vile nyuma ni huku, mbele ni huku.
Sawa.
imeshakamilika.
Yaani nimeleta hivi. Weka picha. Yaani hii. Sawa.
Nani mwenye mic?
Nini?
Tulikuwa tuna
Distance ambayo haipokei.
basi shekhe mkoa wa Arusha atakuwa pale, shekhe wa mwakilishi wa Sheikh Kilimanjaro atakuwa hapa, katibu mkuu atakuwa katikati. Na sisi tusogee nyuma kidogo ili hao wanaorekodi wapate ili tukiwa hapa vizuri sana. Tusogee nyuma kidogo wanaorekodi. Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamdu. Inshallah tunaingia katika dua. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Hii ni tumia tu, haifiki. Allahumma amin. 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 Amin.
Imeandikwa jiwe la msingi la ujenzi wa msikiti wa Maroro Mikuyuni, limewekwa na Katibu Mkuu BAKWATA Taifa Alhaj Nuhu Jabir Mruma tarehe 31 mwezi wa 12, tarehe 30 mwezi wa 12 2024. Takbir, takbir! Mashaallah.
Ni vizuri tukatembelea kidogo kwenye site alafu tukarudi. Kama tunavyoona hapa tuko katika mji huu mdogo wa Maroro, eneo la Mikuyuni, wilaya ya Mwanga, mkoani Kilimanjaro. Tuko katika kuweka jiwe la msingi la msikiti wa kisasa wa ghorofa 4 ambao umejengwa au unatarajiwa kujengwa na waumini wa eneo hili katika eneo hili la Maroro, kwa juhudi kubwa walioianzisha katika kujenga msikiti huu. Na sisi kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA makao makuu pamoja na wilaya na mkoa tuko nyuma yao katika kuwaunga mkono katika kukamilisha msikiti huu ambao ni wa kisasa. Na haya ni katika kutafsiri kauli mbiu ya BAKWATA mpya ya kujitambua, kubadilika na kuacha mazoea. Tumezoea kuwa na misikiti midogo midogo, mibovu mibovu, lakini katika mabadiliko haya tulionayo ya kujitambua, ndio hapa sasa tumeanza katika kutengeneza mabadiliko katika misikiti yetu mbalimbali, na hili nawapongeza sana viongozi wa mkoa wa Kilimanjaro kwa ujumla. Lakini pia tumeona kwamba katika msikiti huu pamoja na sehemu ya kuswalia itatengenezwa sehemu ya kuoshea maiti na kuhifadhi maiti ambayo ni huduma muhimu sana katika jamii yetu. Lakini bila kusahau vyumba vya madrasa. Madrasa katika misikiti yetu ni sehemu muhimu sana ambayo inafundisha na kulea vijana wetu ambao leo hii wanahitaji kuwa na malezi makubwa sana yanayoendea katika maadili ya Kitanzania. Maadili haya ya Kitanzania na maadili haya mema yanalisaidia taifa letu kuwa taifa lenye utulivu, lenye amani na lenye heshima kubwa, na itasaidia sana viongozi mbalimbali wa dini na hata viongozi wa serikali katika kudumisha amani ya nchi yetu, kwa sababu penye amani na utulivu na maadili mema, ambapo hakuna mmomonyoko wa maadili, ndipo ambapo tunaweza tukafanya ibada zetu kwa salama na amani, lakini pia tukafanya shughuli za kiuchumi na kijamii katika kuendeleza taifa letu. Kwa hiyo tunawashukuru sana wenyeji wetu wa Maroro pamoja na wilaya ya Mwanga kwa ujumla na mkoa wa Kilimanjaro katika juhudi hizi, na sisi tuko nyuma yao na tunamwomba Mwenyezi Mungu mtukufu ajalie katika kukamilisha hili na mengineyo ya heri katika maendeleo ya Uislamu. Ni dhahiri kwamba viongozi wa serikali na viongozi wa dini kwa pamoja wanafanya lengo moja la kutengeneza nchi na kutengeneza jamii ya Watanzania wenye maadili. Kwa upande wa viongozi wa serikali wakiongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanahimiza sana kuhusu maadili. Lakini kubwa zaidi, sisi kama viongozi wa dini jukumu letu ni katika kujenga jamii yenye maadili mema ili kuisaidia serikali katika kutimiza lengo lake na kipaumbele cha kujenga jamii yenye maadili mema. Kwa hiyo hili lililofanyika hapa ni kwa ajili ya maendeleo ya Uislamu, lakini ni kuunga mkono pia juhudi za serikali chini ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan katika kuendeleza na kujenga jamii yenye maadili na yenye mwamko wa maendeleo katika nchi yetu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, sisi kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA makao makuu, ni wito wetu mara zote kuhakikisha kwamba viongozi pale walipo wanajitolea wenyewe kwa wenyewe, lakini pia viongozi wa ngazi ya taifa kuwaunga mkono katika juhudi ambazo tayari viongozi katika maeneo yao wamezianzisha. Ndio maana hapa mimi hapa ni kitongoji cha Maroro, lakini nimetoka taifa, nimekuja hapa kwa ajili ya kuwaunga mkono kwa jambo kubwa sana ambalo wao wamelianzisha, na hilo ndio jukumu letu, na hatutaishia hapa kufika tu, na hata leo tutakwenda pale katika kuendesha harambee, tuonyesha mchango wetu kama taifa ni upi katika kuwaunga mkono watu ambao tayari wameanza juhudi ambazo zinaleta maendeleo katika taifa, lakini katika Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, lakini kwa Waislamu wa Tanzania kwa ujumla. Na ni wito wetu kwa sehemu zingine ziige maendeleo kama haya na kudumisha ushirikiano na umoja katika kujenga nyumba za ibada kama hizi ambazo pengine zinaweza zikawa ni chachu ya maendeleo katika maeneo yetu, lakini pia ni lengo kubwa la kudumisha umoja, amani na mshikamano katika maeneo yetu tulionayo, kwa sababu eneo la msikiti tunafahamu ni eneo ambalo linakusanyia watu wengi, na mkusanyiko kama huu unasaidia katika kujenga jamii yenye maelewano, masikilizano na utengamano katika nchi yetu. Pia tunashirikiana na wenzetu wa majirani zetu. Kwa hiyo hapa tukimaliza hapa tutakwenda kwenye harambee kama tulivyosema, lakini pia tutahusisha Waislamu walioko nje ya Maroro na hata sehemu zingine na hata wasiokuwa Waislamu wenye nia nzuri katika kusaidia katika ujenzi wa msikiti huu, na tunatarajia pengine yale malengo yaliyowekwa yatafikia au itakamilika hata kabla ya muda ambao tumeukusudia. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie katika hilo. Ni kweli kwamba tumemaliza uchaguzi wa serikali za mitaa kwa salama na amani, na viongozi wa dini wamekuwa ni miongoni mwa wananchi walioshiriki katika uchaguzi huo kwa kuchagua na kuchaguliwa katika ngazi mbalimbali. Tulipomaliza pale, tumeingia katika maandalizi ya uchaguzi wa mkuu ambao unatarajiwa mwakani. Wito wetu kama Waislamu, bado tunaendelea kuwasisitiza Waislamu kushiriki katika hatua zote kuelekea kwenye uchaguzi mkuu, kuanzia kujiandikisha, uhakiki wa daftari, lakini pia kuingia katika kugombea nafasi mbalimbali ili tuwe viongozi ambao tunaweza tukaleta chachu ya maendeleo katika nchi yetu, lakini pia mwisho kushiriki katika kupiga kura, kuwapigia kura wale ambao tunahisi kwamba watakuwa ni viongozi ambao wataleta maendeleo katika nchi yetu na kuendelea kudumisha tunu ya amani ambayo tunayo katika nchi yetu ya Tanzania.
Tunachokiomba hapa kwa vijana wetu ni kuhudhuria kwenye madrasa hapa, ili angalau waweze kubadilisha tabia ambayo kwa kweli wenzetu wa magharibi wametuharibia sana maadili. Tutakapokuwa na madrasa nzuri hapa na vijana wakahudhuria, tunaamini kabisa Mwanga wetu itakaa vizuri.
Swala la ujenzi huu unahitaji fedha na vijana wetu wako nchi nzima, una ujumbe gani kwao?
Nje. Ujumbe ni tunachokisema sisi wazee wa hapa, tunaomba vijana wajitolee kwa wingi sana kusapoti huu ujenzi, lakini tulichokuwa tunakikariri na kulifikiria kwa undani zaidi hapa, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana kutuletea fikra hizi za kujenga msikiti, kwamba ni pepo imeshakuja kwetu. Sasa pepo hii tusitegemee kwamba wanaotakiwa kuingia peponi ni wale wenye fedha tu. Hata sisi ambao hatuna fedha, kile kidogo tulicho nacho tulete hapa. Kwa hiyo tunawashauri vijana wetu walioko nje na ndani ya eneo letu hili la Maroro wajitolee kwa nguvu zao zote, hata wakashuka korongoni kuchota mchanga wakauleta hapa, wakapasua kokoto, wakavunja mao kuleta hapa, pia inatosha. Si lazima ziwe fedha, lakini hata nguvu kazi zao zinahitajika kwenye msikiti huu. Kwa hiyo tunawaomba sana vijana wetu walioko nje na ndani ya wilaya hii na msikiti wetu huu wajitolee kwa kadri ya uwezo wao. Mheshimiwa mwandishi, ni kwamba hapa tayari tumeshaomba eneo na lile aliyetupa ni mzee marehemu mzee Makoti, Hamisi Makoti, ametupa eneo hapa kwenye shamba lake kwa ajili ya kuendeleza maendeleo ya Uislamu, na tumelenga kujenga chuo hapo, chuo cha ufundi, vijana wetu angalau waweze kupata ufundi mbalimbali wa kuweza kujitegemea. Kwa hiyo na ukiangalia huu msikiti wetu ulipo ni nje, yani huko kwenye mlima, yani huko hakuna uwezekano wa kujenga. Kwa hiyo nyumba nyingi na wakazi wengi wanakaa upande wa chini, na huko tayari kuna misikiti imeshajengwa. Sasa wa kujaza huu msikiti watakuwa watu gani? Kwa hiyo tumeandaa hicho chuo kiweze kuleta vijana wengi, na patakuwa na boarding hapo. Tuwe na vijana wengi, tuwe na nyumba nyingi zitakazokuwa zimezunguka huu msikiti, ili msikiti wetu uweze kuboreka zaidi.
Fanya reconciliation tuone ziko sawa. Sasa nilijaribu kuwasiliana na viongozi wangu wa BAKWATA makao makuu, Tukakubaliana sisi kama BAKWATA makao makuu katika msikiti huu tutachangia 2,500,000. 2,500,000, lakini hela zote hizi ni ahadi kwa sababu ya hali zenyewe zilivyo, na ahadi itatolewa muda si mrefu. Lakini pia nikajaribu kutafuta baadhi ya watu ambao tuko nao karibu. Yuko Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Mheshimiwa Abdallah Ulega, ameahidi milioni 3, na hizi zote zitapitia kwangu. Kwa hiyo mimi ndio nitakuwa dhima ya kuzisimamia na kuhakikisha kwamba zinatufikia. Mwingine ni mbunge wetu wa Mwanga, naye alisikia, manake mambo yanakwenda yanatambaa, akaniambia sitakuja, lakini naomba nipelekee ahadi yangu ya 500,000. Lakini pia kuna wadau wetu katika maendeleo ya elimu wanaitwa Islamic Development Foundation, waliahidi milioni 1. Lakini pia yuko mdau wetu wa maendeleo katika mkoa wa Kilimanjaro ambaye ni mshauri wa mambo mbalimbali, lakini ni mheshimiwa diwani, lakini ni meya wa manispaa ya Moshi mjini, Mheshimiwa Zuberi, naye ameahidi 500,000. Lakini yuko mheshimiwa mbunge wa Afrika Mashariki, naye alizungumza naye asubuhi, anaitwa Mheshimiwa Answari Kachwamba, naye aliahidi kutoa milioni 1. Lakini pia wakati niko hapa alinipigia makamu mwenyekiti wa CCM mstaafu Mheshimiwa Abdulrahman Kinana, na nikamweleza kwamba niko kwenye jambo kubwa kama hili, naye akaniambia nitakuunga mkono kwa milioni 2. Lakini pia yuko naibu waziri wa fedha Hamadi Chande, yeye ameahidi mifuko 50 ya simenti. Na mwisho kwa upande wangu, kwa kumbukumbu nilizonazo, yuko mshauri wa BAKWATA mkoa wa Kilimanjaro na mfanyabiashara maarufu anaitwa Ibrahim Shayo almaarufu Ibra Line, naye ameahidi 500,000. Kwa hiyo kwa upande wangu hiyo ndo kazi nilofanya kwa muda huo mfupi, na nina imani kwamba walioahidi wote kwa namna ambavyo tunawajua Mwenyezi Mungu atawajalia katika kutimiza ahadi hizo inshallah.